Hi guys, hope mko poa. It's your girl here, KA WANGIGE Official. Thank you so much for supporting me through liking my videos and subscribing. Thank you so much. I don't take it for granted. Thank you so much for 700 subscribers, guys. If you are there and you are among those 700 subscribers, thank you so much and God bless you. And still, if you know you are not among our 700 subscribers, just subscribe up to tufike 800 subscribers and God will bless you so much. Actually, I promised that nitakuwa naleta vitu poa, vitu zenye hazitambo, vitu zenye zitakuwa zinasomesha mtu ako hapo na tunaendelea na kuelimishana. And today, kuna mtu mwenye ananiona na hii kitabu anauliza yule demu anafanya nini mbali na kitabu. Kitabu pole ate kitambo, poleni sana. As you know guys, sisi wenyewe sio watu wa Kiswahili wala Kizungu, ithuĩ Gĩkũyũ Gĩkũyũ but I'm just trying my best. So let us back to the topic. Kuna mtu mwenye anaweza niona na hii kitabu hapo aulize yule demu anafanya nini pale na ile kitabu. Guys, I have today nimeshinda nikiandika note. I have a lot of to explain. I have a lot of things to say here and I know I will help watu wawili ama watu watatu na hiyo itakuwa imefunga siku. So the topic is about usiwahi kubali kutumika na mtu in the name of relationship. Watu wametumika kwa mitandao guy, hii reke ndimwire, watu wametumika kwa mitandao. Sometimes mi naendaga mpaka kwa YouTube na cheki stories za watu na feel like what. So today I feel like I want to talk and really ha, this is not a joke. Kwa sababu wacha nimwambie kitu moja, wanaume wameamka, wanaume wameamka kutumia mademu na wanatumia watu in the name of relationship. Once umesikia mwanaume amekwambia hapo mna date, mna date siku ya kwanza ya pili uanze kusikia na kuitisha pesa, just learn for your life. Kwa sababu nowadays hata huwezi jua mwanaume mkweli, huwezi jua mwanaume muongo, kwa sababu wote wanakaa the same. Na usikubali kutumika kabisa kabisa, either uko Kenya or kwenye tu uko, either umeolewa ama haujaolewa, and maybe kwa ile relationship yenye wewe sahi una feel uko, it's like unatumika. My friend, just tembea tembea kabla siku hazijaenda sana, uback up na u end up na kuregret. So kitu yenye nataka kuongea it's about sana sana watu wenye wako majuu. Yeah, sana sana mademu wenye wako majuu wametumika sana. Another thing, watu wenye mademu wenye wako Kenya na mtu amejiweza kiasi, wanaume wanatumia mtu sana, and mkifika place ukue hauna anything, huyo mwanaume anabaka, ana end up na kuku dump. Let me just use the word dump, cause wa mimi stories zenye nimejionea kwa mitandao guys, it's not a joke. Na unasikia mtu analia. Wanaume msiwahi kubali, wacheni kutuma mademu alie juu yenu. Kama hauna haja na mtu, just mwambie mimi sina haja na wewe, but nataka tukue friends with benefit. Once umeambia mtu let us be just friends with benefit, inakuanga more better than utumie mtu, unamtumia unamtumia, then unaanza kuongea mambo yako ama unamwachanisha, then after umemwachanisha unaanza kumtafutia some issues. And there is this story of one girl, nimeiona hiyo nayo imetuma nifikirie sana, by the name Ariana. Woi, Ariana Dashan, pole sana girl. I have been following your story and really it's hata unajaribu, but nikijaribu kuangalia huyo dame, kama kuna mtu mwenye hajaona story ya Ariana, iko kwa YouTube, iko kwa mitandao fulani, msichana fulani aliachwa na boy fulani, alafu after hata sidhani kama alimaliza 2 months akachukuliwa tena na boy mwingine. Huyo boy akajifanya anampenda, anampenda, anampenda hivi hivi, lakini anampenda mbele ya watu, but wakifika out of the cameras wanakuwa ni kama maadui. Guys, let us not be like that. Kama unapenda mtu, mpende mkiwa kwa kamera na umpende mkiwa out of the camera. Ha? Hiyo ndio kitu yenye mimi naweza ambia mtu. Na watu ni wengi wametumika. It's not only Ariana, there is another lady by the name Rose. Nimeona story ya msichana mwingine anaitwa Rose. Nimeona ya msichana mama mwingine tena pale kwa Wambui wa Mwangi still. Yani ana go through the same same thing. Hiyo mambo ya kutumika na wanaume in the name of, yani wewe mwenyewe uko na ile ile tu roho ya kusaidia na Hata kama sijaenda ati mbali sana kwa hao watu, me myself nimetumika. Mimi nimetumika na nikatumika na nakubali nilitumika, and that's why I decided to come out and talk and niambie mademu msikubali kutumika tena. Mimi story yangu nitakuja kuipeana and nitakuja kuipeana hapa nikiwa mpaka na my evidences, nitakuja kupost everything here. Just tune in. Ile siku yenye nita feel like I want to address that issue, I will address it. Nitai address, and it was a painful story on my side, but nitakuja tu kuiongea. So siongei ati because watu wengine wanafanyiwa, I'm talking nikiwa mmoja wa hao wenye wamefanyiwa kitu kama hiyo. Mwanaume anatoka na huko, anakuja na kudanganya, huo anakutaka, anakupenda, barabara inakuwa story mrefu, then ana end up na kukuibia. Then after amekuibia, anaanza kukutafutia some issues. Unaona, after amepata chenye alikuwa anataka kwako, anaanza some issues of which is not good at all. Hata Mungu mwenyewe hawezi kubariki. Kama wewe ni mwanaume na uko hapo na kuna mwanamke ashailia juu yako, you better go back. Afadhali mwende msolve, na mkimaliza kusolve muendelee na either muachane ama mrudiane, bora tu muachane tu roho safi than kuacha msichana wa wenyewe akilia in the name of relationship. Kama uko majuu, let me just start with majuu. Mimi wasichana nitamuongelesha na nitamuongelesha tu nikiwa tu nimenyenyekea, cause let me just use that word kunyenyekea. So mtu asione nimeongea hivyo aone it's like namuingililia. Mimi siingililii mtu na kila mtu ako na life yake. Na mimi ningetaka tu kama uko majuu, just save your money. Kama mwanaume ako pale anakudate, okay, hakuna mtu mwenye hapendi kupendwa, but still angalia nani mwenye anakupenda. Angalia mwenye anakupenda. Mi siwezi ambia mtu asidate. No, just date, but think about the person you are dating with. Ni mtu aina gani? Ni mtu mwizi? Ni mtu mwenye anakuja msaidiane? Ama ni mtu mwenye atakuja akutumie alafu akuje akudump? So watu wengi wametumika. Kwanza hii Gulf madem. Madem kama wanaweza kuongea ukweli. Na, by the way, kama uko hapo na ushawahi kuliwa pesa zako na mwanaume, I would like you just to comment hapo kwa comment section, tuone tuko wangapi tushaikuliwa fare. Sisi wenyewe tunakuliwa fare zetu. Let me just say this. So ile kitu yenye nilikuwa nataka kusema ni usiwahi kubali kutumika na mwanaume. Tuache kutumika venye tunatumika na tuache kutumia wanaume pesa, cause hiyo ndio kitu yenye inaleta shida na imeleta issue. Watu kwa streets wako in depression. Most of watu wengi wako kwa depression in the name of kunyang'anywa. Na sio ati tunatumianga. By the way, ukipata dem anapatia chali pesa, sio kusema maana anampatia kwa sababu ako nazo, ni ile relationship. Okay, according to my side, kitu yenye mimi naweza sema ni obvious mkidate na mtu ama mkiona na mtu, mnaoananga ndio msaidiane in life, ama mna dating ndio mkuje msaidiane in life. There is no way we can be dating, me and you, we are dating and you can't help me and I can't help you. So once mmeanza kudate, lazima just tusaidiane and we try to think about the way we want our life to be. Unaona? So lakini unapata yule mtu mwenye mnajaribu kufikiria about tomorrow, ako pale kucheza na maidi yako, na akipata tu chenye alikuwa anakujia kwako anakuacha hivyo. So let us focus with your life. Kila mtu afikirie maisha yake, mtu afikirie mambo ya watoto wake, mtu afikirie kilipomleta majuu, mtu afikirie ile kitu. Sio lazima ukuwe majuu, actually lazima hata kama ni Kenya. Once umeanza unafanya investment hata na mwanaume, just think una invest aje na una invest nini na njia gani. Kwa sababu nikirudi nyuma about story ya Rose, mwenye nimesema Rose amekaa na bwanake more than 10 years, they have invested, wamefanya mambo mingi, mambo mingi wamefanya, but after 10 good years mwanaume anakuja kumwambia hamtaki, na sio ati amwambie na mdomo hamtaki, anamletea mke mwenza kwa nyumba. So ukiangalia Rose na uangalie yule mke mwenza mwenye analetewa kwa nyumba, hata ni kama mtu na mtoto wake, of which is very very shameful. So tuangaliane na wanaume, mtuhurumie. Kama hutaki mtu, wachana na pesa zake, wachana na vitu zake, and don't try to waste the time. Ambia tu mtu, we ukipata bwana olewa, na mimi nikwambia ukipata bibi we oa. If hatu match ama hatuendani ama unakaa unajua hatuwezi enda place, there is no need mnakaa na mtu 5 years, 10 years, 15 years, then unakuja unamdrop. Una expect huyo mtu aende wapi? Saa hiyo umemzalisha watoto wanne watano. Umemzalisha, kila kitu yake imekuwa imeisha, Then unamwambia sikutaki. Una expect nani mwenye atachukua watoto wako watano aende akakulelee? Ama unafikiri watoto wake wataenda wapi? Ama unafikiria hii miaka yote yenye umemwestia itarudishwa na nani ama atafanya nini? Like seriously, tupendane guys, tupendeni sisi kama masista zenu. Venye huwezi taka ule sister yako afanywe na mwanaume, usifanye msichana wa mtu. Na I said, hey, nikipata time mi nitakuja kuongea I myself about myself, sio ati mtu mwingine, about myself, kwa sababu nishajipata kwa hiyo shida. Kwanza yangu ilikuwa, sijui nitasema ilikuwa worse ama ndio nitasema ilikuwa nini, manake mimi mwenye nilikuwa na yeye kwanza aliniletea dem. Sasa nitasema dem, nitasema aje? Aliniletea mwanamke kwa nyumba, kwanza alimleta kwa my own bed. Na huyo dem mwenye alitoka kwa nyumba yangu aliingia kwa my bedroom akajipiga picha kama hana manguo na akanitumia. And I have all those photos, I have all those messages, and I have everything that I can put it here as an evidence. So nikiongea about kutumika, I'm talking about it nikiwa na uchungu mwingi, nikijua I'm among those wenye ametumika na wenye ameibiwa. So lakini huwezi shinda place moja. Mi hata mwenye alinifanyia hivyo by the way nilimsamehea tena vizuri sana and nika move on, na siwezi shindilia place moja, lakini siwezi taka mtu mwingine apitie the same same situation. Unaona? Siwezi kubali mtu mwingine akue kwa the same same situation like yenye nilikuwa nayo, ama ajikute. Hiyo ni kitu yenye huanga inauma. Hakuna kitu yenye huanga inauma like kuletewa mwanamke na mwanaume. Hiyo inakuanga unasikia it's like unaweza sijui ingia wapi ukose kuonekana, but lazima ujipatie nguvu. Unaona? Lazima ujipatie nguvu na useme imeenda, imeenda, you can't do anything. So venye nilikuwa nasema ni tumesema mambo ya pesa, hakuna kutumiana pesa ovyo ovyo. Another thing nikasema usipende anayekupenda. Yaani usipende mwenye unapenda, penda anayekupenda. Sijui kama umeshika hapo. Usipende unayependa wewe, just penda anayekupenda. Unajua mimi nikipenda mwanaume, unajua sisi madem tukipenda mtu, unapatia mtu feelings zako zote. So mimi nikipatia mwanaume feelings zangu zote, utapata mimi mwenyewe hanipendi, but mimi ndio nampenda. Unaona? Na once mwanaume amejua nampenda, atatake as an advantage na anaweza fanya anything cause anaona mimi nampenda. Lakini nikipendwa na mwenye ananipenda, itakuwa so good cause mimi nitahumble myself, na hata nikijua ananipenda, I can't take an advantage. Unaona? So ndio najaribu kusema penda anayekupenda, usipende unayempenda we mwenyewe. Hope mmenielewa hapo. Aya, another thing, tumesema mambo ya kama ni investment and everything. If it's about investment, mjue venye mna invest na huyo mwanaume, ndio baadaye baadaye usikuje kulia. Another thing is about hii kufichwa kama mihadarati. Madem tumeishi kufichwa. Unapata una date na mwanaume mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hujui kwao, hujui mtu wao, hujui anything. So unafichwa kufichwa. And hii kitu ya kufichwa kufichwa huanga ina end up na shida mingi sana ama na issues mingi sana 'cause huwezi jua mtu anakuficha kwa nini. I know mtu mwenye anakupenda 100% hatasikia aibu kwako na anaweza kupeleka anywhere. Either ni kwao, either ni kwa wazazi, either ni kwa marafiki. Hakuna kwenye anayekupenda kwenye haezi kupeleka. Lakini ukiona unafichwa, my friend, just ask yourself, mbona nafichwa? Na utakuwa umepata hiyo answer, mbona unafichwa. Another thing ningesema it about kupata watoto. Wacheni nimwambie hapa, nataka niongeleshe wale mademu wenye saa hii either mtu ako na mtoto ama hana mtoto, ama kama ako na mtoto ako na mtoto mmoja. Kama uko na mtu haja, we huoni maumirira, huoni yani place mnaenda na huyo jamaa, ama huoni anything that mnasaidia na huyo jamaa, usiendelee na kupata watoto na huyo mtu. Afadhali ubaki na mtoto mmoja, mtoto mwenye utaweza kulea. My friend, kulea sio rahisi, mimi sitaki nimdanganye, kulea watoto sio rahisi. Watu wanasemanga ati mtoto anakuja na sahani yake, but never. Hiyo hapana, hakuna msichana, hakuna mtoto mwenye ashaizaliwa hivi ameshika sahani hivi. So yule mwanaume uko na yeye, Watu wapange uzazi. Wacha tu niseme hivyo. Manake unapata mtu anaachwa na watoto 7, 8, 9. 7, 8, 9 kwenda hivyo. Unashindwa kama mtoto mmoja anashinda mtu na mwenye ako na watoto 9 ama 8 atadu. That a question mark, atafanyaje? So ukikaa na mtu kwanza mpime vizuri, ujue huyu mtu mwenye anapata na yeye watoto ni mtu aina gani. Okay, kuzaa mtoto wa kwanza ama wa pili haina issue, lakini hivyo mnaenda mnafika mpaka 10, 8, 9 sijui bra bra bra, hiyo nayo inakuanga ni issue kubwa, maanake ile siku yenye utadropiwa na huyo mwanaume hujui uta end up na wapi. Sio wote huanga wana drop mtu, but ukikaa na mtu mwaka wa kwanza, wa tatu, wa nne, before mfike watano, unakuanga umejua huyo mtu ni wa aina gani. Nowadays kumegeuka, wanaume wanapotea in the name of mpaka watoto. Kama mwingine nilimsikiliza kwa YouTube akisema ati yeye hataki bibi yake manake ako na watoto wengi. Kwani watoto walitoka wapi? Si watoto ni wake? So anasema anaacha bibi yake kwa sababu yeye amejifungua watoto wengi. So wacha hapo tuangalie. Family planning ni mob. Kuna differences family planning yenye unaweza tumia to avoid so many things. To avoid so many things. Wanaume siku hizi wamekuwa scammers. Wamekuwa scammers. Na hapo ningetaka tu mnisikilize vizuri. Afadhali mimi nikuwe na watoto wangu wawili, nikijua hao watoto wawili hata nikikuja huku kwa Waarabu, nikuje nilipwe 25K, nitaweza kuwalipia school fees, nitaweza kuwabuyia manguo na nitaweza kuwafanye venye wakae venye wanataka. Lakini nikikuwa na watoto 9 ama 8, hata nipatiwe hiyo 25K haiwezi watoshea, haitatosha manguo, food, school fees and etc. So utapata niko kazi lakini it's like bado niko na depression because watoto ni wengi kuliko mpaka pesa zenye unapata. So tuangalie tu vizuri sana and sitapita hapo. Next time nitakuja kumalizia hii story because it's a long story, and let's just continue subscribing, let's just continue helping each other. Hiyo ndio nasemanga vizuri sana, just help each other. Ukiona mtu ako maybe na relationship kama hiyo, just muongeleshe. Ukiona mtu maybe anaenda na njia yenye haifai, be there, muongeleshe bado. Anaweza kakusikiliza. Mtu, by the way, watu wengi huanga wanasikiliza wakiambiwa kitu. Tusikubali kupelekwa in depression na wanaume, na huku kuna mambo mingi yenye afadhali upatwe na depression juu ya kitu yenye nakusaidia instead of upatwe na depression juu ya kitu yenye hata haina miguu. Manake kupata depression juu ya mwanaume na uko na watoto, utaenda uzikwe, ukufe, uishe, na mtoto wako abaki akiwa yatima, na mwanaume atabaki na ataoa. So mimi nitafikisha hapo. Thank you so much for watching my videos. Continue subscribing, liking, sharing, and don't forget to comment. And I said, ukicomment hapo chini, just ucomment ile comment yenye iko na heshima, comment yenye hata mtu akikuja aisome haitakuwa ni comment yenye iko na aibu. Thank you so much. One Kenya, one love. Thank you so much.